Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Mpenzi mtazamaji, insha Allah leo tukiwa twaendelea na hadithi za Al-Faslul Khamis zilizopokewa na Al-Imamu Tabarani, hadithi ya 67. Ma rawahu al-Imamu Tabarani al-mutawaffa sanata 360, sanata 360 hijriyata. Ma rawahu al-Imamu Tabarani, hizi ni hadithi zilizopokewa na al-Imamu Tabarani al-mutawaffa, aliyetawafu sanata 360 hijriyata, mwaka wa 360 tangu kugura Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amenena Bwana Mtume Muhammadin, rehma na amani zimshukie, ahabbu at-ta'ami ila Allahi ma kathurat alayhi al-aidi, chakula kipendezao zaidi kwa Allah ni kile iliyokuwa mingi kwacho mikono, ni kile ilokuwa mingi kwacho mikono. Hasanun, hadithi hii ni hasan. Hasan ni hadithi chini ya sahih. Ahabbu at-ta'ami ila Allahi, chakula kipendezao zaidi kwa Allah, ma kathurat alayhi al-aidi, ni kile ilokuwa mingi kwacho mikono, yani kwa hicho chakula mikono. Hadithi inatufundisha ni vizuri ukiweza kula na mwenzako ama wenzako ni bora zaidi, ndivyo apendavyo Allah zaidi kuliko kula peke yako ikiwa huna dharura. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ahibba linnasi ma tuhibbu linafsik, wapendelee watu lile ulipendelealo nafsi yako, lile ulipendelealo nafsi yako. Wapendee watu yale unayoyapenda wewe. Sahihun, hadithi hii ni sahih. Kile unachokipenda na wapendelee watu, usokipenda aksul hadith, pia usipende kuwafanyia watu. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ahabbu al-adyani ila Allahi al-hanifiyatu samhatu, hizi dini ipendezao zaidi kwa Allah ni ile ilodinda batili ikagemea haki na ikawa nyororo. Ahabbu al-adyani ila Allahi, hizi dini ipendezao zaidi kwa Allah, alhanifiyatu, ni ile ilodinda batili ika asamhatu, alhanifiyatu ni ile ilodinda batili ikagemea haki, asamhatu na ilonyororo. Yani dini ziko nyingi. Sasa dini ambayo Mungu aipenda zaidi ni ipi? Ni ilodinda batili, kukataa. Kudinda ni kukataa kwa inadi, batili ni jambo baya, na ikagemea haki na ikaketi upande. Kugemea ni kutegemea, ikategemea ama ikawa iko upande wa haki na ikawa nyororo, ikawa laini, ndio Uislamu. Pamoja na kuwa siku hizi kwa kukosa manahiju da'wa na hikmatul islamia, ama hikma ya irshadati za Uislamu, tumekuwa twaifanya Uislamu ni dini ngumu. Saa hizi kwa kukosa kujua ndia za kufanya da'wa, kwa kukosa kujua hikma ya Uislamu, Uislamu tumeufanya ni dini ya mkazo sana, dini ngumu sana, dini ya kutukanana, Dini ya kukejeliana, dini ambayo pengine Mkristo ana afadhali ama asokuwa Muislamu ana afadhali na amani kuliko Muislamu. Tumekuwa hutoleana amani, tumekuwa hutoleana na thamani, ambao ni kinyume na malengo ya Allah katika kuipenda dini. Na dini ni neno lina maana mingi, kwa namna utakavyoelewa, basi yatakana Uislamu wako uwe ni wa kupenda haki na kuwa na ulaini. Tashdid, tashdid. Dini ni yusrun, ad-dinu yusrun, si mikazo. Mikazo mingi huwa ni kinyume na malengo na hikma za miongozo ya kidini. Hasanun, hadithi hii ni hasan. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aba Allahu an yaj'ala liqatili lmu'mini taubatan, Allah ameiza kumjalia alomuua muumini kuwa ana tauba. Allah ameiza, kuiza kukataa, an yaj'ala liqatili lmu'mini, kumjalia alomuua muumini taubatan, kuwa ana tauba. Sahihun, hii ni hadithi sahihi. Hapa Mwenyezi Mungu atuhifadhi na madhambi kama haya na atujalie kila la kheri, atuhifadhi na kila la shari. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.